Waziri wa Hazina ya Kitaifa John Mbadi amesisitiza mara tena azma ya serikali kujitolea katika usambazaji wa rasilimali kwa usawa kote nchini, huku ikiwa imeweka mkazo mpya katika maeneo yaliyotengwa. Waziri huyo wa Hazina ya Kitaifa aliyanena haya wakati wa ziara ya maendeleo katika kaunti ya Tana River.
Waziri wa Hazina ya Kitaifa John Mbadi ametangaza tena kuwa serikali imejizatiti kuhakikisha mgao wa rasilimali za kitaifa unafanyika kwa usawa katika maeneo yote ya nchi. Akizungumza wakati wa ziara yake katika eneo la Bangali, kaunti ya Tana River, Mbadi alisema kuwa serikali imeweka kipaumbele katika maendeleo ya maeneo ambayo kwa muda mrefu yamepuuzwa. Alisisitiza kuwa Wakenya wote wanachangia mapato ya taifa kupitia ushuru na hivyo wanastahili kupata huduma za serikali na miundombinu bila kujali maeneo wanayotoka.
Na ukifika Tana River ndio utajua kuna ubaguzi sana Kenya hii. Unajua tumeishi mpaka tunafikiria ya kwamba ni haki kwa watu wengine kutoa ushuru na watu na wapati maendeleo na watu wengine kazi yao ni kupata maendeleo.
Mbadi alikosoa tofauti kubwa katika utoaji wa huduma, akibainisha tofauti dhahiri kati ya maeneo yaliyoendelea na yale kama Tana River ambapo wakaazi bado wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa maji. Wakaazi wengi wa eneo hilo sasa wanalazimika kutembea umbali wa kilomita 79 kutafuta maji na mara nyingi wanalazimika kuyatumia maji hayo pamoja na mifugo yao.
Kuna wengine wako na maji ya freji mpaka nyumba zao. Alafu hapa Bangale mnatembea kilomita 76, 79, 80 kilometers karibu kutafuta maji kutoka Garissa. Hiyo si ya.
Mbunge wa Bura Yakub Adow aliunga mkono hatua hiyo, akielezea kuwa eneo hilo limekumbwa na ukosefu wa maendeleo kwa miongo kadhaa.
Nimesema kabla hii term yangu ya kwanza kuisha, shida dondo sugu ya mambo ya maji kukosa maji Bangale tuweze kumaliza kabisa, ndugu yangu. Tumetembea Baldos, tukatembea Lagatula, tuende tufunge maji huko ili kama mtu ako na punda yake, ako na namna ataenda kujitafutia mko. Pia tufanye piping tuweze kuleta hapa.
Mbunge wa Garsen Ali Wario pia alijiunga na ziara hiyo na kusisitiza umuhimu wa kuharakisha maendeleo katika kaunti ya Tana River. Alitoa wito kwa serikali kutoa msaada mpana zaidi katika kuboresha barabara, vituo vya afya na upatikanaji wa elimu katika eneo hilo.
Hiyo mambo ya damu kubwa hapo, hiyo Lagatula, si ndio? Lagatula hapo waziri, vile ulisema zamani ya budget ya maji, mimi niko kwa kamati ya budget. Tana River ikiangaliwa budget ya maji haipiti milioni 50. Mara hii nafikiri sasa unapanga ita cross a billion vile nimeona kwa budget. Hiyo ni historia kubwa sana. Zamani tunaambiwa shares, kumbe shares ni kweli Kenya hii. Sisi hatuna shares.
Viongozi hao walihimiza ushirikiano wa kudumu kati ya serikali kuu na serikali ya kaunti ili kuhakikisha suluhisho la muda mrefu kwa jamii zilizotengwa. Glory Kadhure, Runinga ya K.